Ikachange, nywele ikachange, sasa tena muziki ikachange. Sound yako ikakuwa mambo iko shega tu, yani the sound ikakuwa saa even better, yani iko na punch.
Okay. Kuna watu wana confuse na mtindo wangu wa ngoma. Watu wengine wanasema ni gengetone, watu wengine wanasema ni ambaton. Lakini mimi si ambaton, mimi naimba yani
Wewe yako inaitwa nini?
Hata bado sijapea jina. Juu mimi ukiniweka kwa HipHop niko sawa. Ukiniweka kwa gengetone niko sawa. Mimi sina style.
So hata hiyo yako bado haijapatikana jina.
Yeah.
Okay. Okay, sawa. Haya. So unasema hiyo music yako ilichange aje sasa?
Wakati mambo ilikuwa vibaya, tulikuwa na group ya watu tano. So watu tano, vile mambo ilikuwa sawa pia wakaingia mitini. So tuka
Unasema nani? Sielewi. Vitu iko sawa wapi?
Yani kuna watu wanakuja wasema Steve tutakuwa pamoja katika dhiki na faraja.
Oh, ma managers.
Sasa wakati wakaona mimi niko na gharama, wanatoroka.
Uko na gharama kweli?
Hata nasema niko na gharama gani? So ilibidi sasa tubaki mi na Machabe. Yeah.
Two man show. Mkaamua kupiga hivyo hivyo show.
Yeah. Yeah.
How unataka sasa kuendelea kugrow aje yani? Sasa 2025 nini utaongezea kwa kila kitu about Stevo Simple Boy? Yani uko even better than ulikuwa hiyo 2024. Na niliona kuna song mpya by the way, inaweza?
Okay, kabla tuingie kwa song kwanza, kenye nataka kuchange hii 2025 kwanza, maluku bado taendelea nazo.
Maluku.
Yes style taendelea nazo. Na ngoma pia taendelea nazo. Kenya, Uganda na nchi nyingine pia. Kama kuna msanii anataka collab tutafanya naye. Yeah.
Kuna mtu atafanya naye collab maybe kama Selex, say Willy Paul maybe unaweza taka kufanya collab naye?
Mi nisema, mi sichukii wasanii. Yeah. Wasanii wakiimba vitu ambazo zina make sense kwa jamii, nitafanya kazi na wao. Si ati mtu akuje aimbe matako kwa ngoma na mimi niko kuweka queen. Hapana. Yeah.